Mawakala wanaojihusisha na udanganyifu katika sekta ya uwekezaji kwa nia ya kuwapora wateja katika biashara mbalimbali humo nchini sasa wamepewa notisi kwamba wataaibishwa na majina yao kuanikwa hadharani. Hayo ni kwa mujibu wa mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
We have a database. On top of that, we are working with this various associations, be it the Association of Stockbrokers and Investment Banks, Fund Managers Association, or Association of Collective Investment Schemes, so that they also are able to get us the names of any particular individual who was implicated.
Kadhalika, hatua hiyo inanuia kuzitambua taasisi za kifedha pamoja na wawekezaji wanaogushi hali zao za kifedha kwa kuandaa taarifa za uongo zinazoonyesha uwezo wao mkubwa wa kifedha. Sasa kila taasisi inahitajika kuchapisha taarifa zao za kifedha katika magazeti yapatayo mawili kwa ajili ya uwazi.
If a stock brokerage firm cannot meet its financial obligations, our job as CMA is to protect the investors' interests. We are the investors' watchdog, and we will not hesitate for a minute to place statutory management and perhaps to sell it. So that will not shy away.
Hayo yalisemwa katika warsha ya kuzihamasisha taasisi za uwekezaji kuhusu usimamizi mzuri kwa ajili ya upanuzi kifedha. Frank Otieno, KTN Biashara Leo.